Leo ningetamani kuzungumza kabisa umuhimu wa familia na jinsi ambavyo tunaweza kuziombea familia zetu na kumwomba Mungu aendelee kututunza na kubaki katika maisha ya familia. Mtakatifu Lucia, mmoja wa wale watokewa wa mama yetu wa Fatima, anatuambia katika yale matokeo, Maria anamwambia kwamba katika nyakati za mwisho vita vitakavyotokea au vita vitakavyokuwa vya yule mwovu ni dhidi ya familia. Na tunaona katika nyakati zetu ambazo tunaweza kusema ni nyakati hizi za mwisho, kwa sababu mashambulio mengi yapo sana kuhusiana na familia, kuhusiana na familia. Na wengi tunajua kabisa hapa kwamba hakuna familia ambayo ni perfect family ambayo imekamilika kabisa, lakini kila familia inahitaji uponyaji, inahitaji ukombozi, na tukitambua kwamba maandiko matakatifu familia ni kanisa la nyumbani, na ndio mahali pa kwanza pa imani, mahali pa kwanza pa sala, mahali pa kwanza pa maadili. Kwa hiyo familia zinapoporomoka katika nyanja hizo za imani, sala na maadili, basi tunakuwa na jamii mbaya kabisa. Kwa hiyo tunapaswa kuliweka hili katika novena yetu, hasa kuhusu familia yetu, tukijua kwamba utofauti wa familia hizi za nyakati zetu na familia zile za zamani, kuna haja ya kuziweka mikononi mwa Mungu familia zetu. Tunaongozwa na masomo haya yafuatayo katika tafakari yetu hii. Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 19. Injili ya Mathayo vile vile sura ya 19 aya 6. Kitabu cha Malaki sura ya 2 aya ya 13 hadi 16. Mithali 11:29. Basi tunajua kabisa kwamba chanzo cha familia ni maagano ya ndoa. Ndio mwanzo wa familia, msingi wa familia. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza familia bila kuzungumza umuhimu wa ndoa, umuhimu wa mahusiano ya mume na mke. Tutambue kwamba ndoa si makubaliano ya kawaida tu kwamba watu wameamua tu kuishi pamoja, bali ni agano takatifu aliloweka Mungu ambalo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya 24. Uhusiano wa mume na mke ndio msingi wa utulivu wa familia na maisha ya kiroho. Narudia tena, nasema uhusiano wa mume na mke ndio msingi wa utulivu wa familia na maisha ya kiroho. Kama ambavyo kanisa linatufundisha kwamba familia ni kanisa dogo, ni domestic church, ambapo nimesema watoto wanajifunza huko imani, wanajifunza sala, wanajifunza maadili, wanajifunza upendo, wanajifunza mshikamano. Lakini tunatambua kwamba katika maisha yetu au familia zetu, mabishano, migogoro mbalimbali katika familia haiwaathiri tu wanafamilia, yani baba na mama, lakini pia ni athari vile vile kwa watoto, ndugu na jamii yote. Watoto hupata majeraha ya hisia na hata majeraha ya kimwili. Kitabu hicho cha Mithali, sehemu hiyo ya Mithali, ndio tusome Mithali 11 29 inasema Mithali 11:29 inasema ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Aitabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Maanake hatapata chochote yule ambaye analeta taabu katika nyumba yake, katika familia yake. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba kutafuta amani katika maisha ya familia ni jambo muhimu sana kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu jambo hilo linazuia baraka za Mungu katika familia. Kitabu cha Malaki sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 16 inatuambia tu kwa ufupi kwamba Mungu anakataa au hapokei sala za wale wanaovunja agano takatifu la ndoa. Kwa kuvunja, kwa sababu Mungu amefanyika shahidi katika mambo ya ndoa, nasema inasababisha madhara ya kiroho na vile vile maombi na baraka kukosekana katika familia. Kwa hiyo ni muhimu sana katika zama zetu kuhakikisha kwamba familia zinasimama pamoja. Kama wanafamilia tunasimama pamoja, kama familia tunaungana, kama familia tunatafuta amani ya familia. Tunaweza tukahangaika na vingine vyote, lakini kama familia haijakaa sawa, tutakuwa tumefeli pakubwa mno. Na hapa kila mmoja anafahamu familia ambayo Mungu amempatia. Na wakati mwingine ni vizuri kuangalia familia ambayo Mungu amekupatia, ambayo ndio utahukumiwa nayo, haiharibiwi aidha na familia uliotoka, kwa sababu Mungu anakutaka vile vile ujenge familia aliyokupa. Mambo machache ambayo ningetamani ambayo yatusaidie kuboresha au kumwomba mama yetu Bikira Maria afungue vifundo vyote au mafungo yote ambayo yamezifanya familia zetu zikadhoofika, familia zetu zikadhoofika. Na hasa migawanyiko mbalimbali katika familia, ndugu kwa ndugu wakiwa hawaongei wala kuzungumza, ndugu kwa ndugu wakitendeana mambo mabaya zaidi, na hata wengine wakisema afadhali mtu baki kuliko memba au mtu wa familia. Hata wengine ni wazazi ambao hutenda labda mabaya kwa watoto wao na kuvuruga familia kabisa. Kwa hiyo hii migawanyiko mbalimbali ambayo inavunja ile agano la Mungu ambayo anasema kwamba wawili watakuwa mmoja. Tunasema kwamba na kama wanandoa au kama familia kutafuta kwanza muunganiko wa kwenu kwanza kabla ya muunganiko wa mwingine yote. Kwa hiyo tukikosa muda wa kuzishughulikia familia zetu, yule mwovu atapata nafasi ya kuingia na tukawa tumempa mlango huru wa kutenda chochote katika familia zetu. Hapo mwanzoni nimesema Sister Lucia anatuambia kwamba matokeo ya mama yetu Maria anamwambia kwamba katika nyakati zetu vita vikubwa viko katika familia, viko katika familia. Na si vizuri tukasali na kujiombea wenyewe tukasahau kuziombea familia zetu. Tukasahau kwamba tunapaswa sote kupata wokovu, familia zetu zikaokoka. Tambua kwamba migogoro yote inayotokea katika familia ina lengo tu moja la kuharibu na kuvunja mpango wa Mungu ambao Mungu amekusudia familia zisimame kama familia, kwa sababu ndipo Mungu anashusha baraka. Wale ambao mpo kama baba upo, tambua kwamba wewe ni kichwa, Mungu anakutazama wewe. Mama ni kama kanisa, ni kama mwili ambao unapokea hizi baraka kutoka katika kichwa. Maana baba anafananishwa na Kristo katika maisha ya familia. Tukiacha tu mama angaike katika mambo ya kiroho nyumbani, basi inakuwa ni ngumu mno kwa familia hii kupata wokovu. Wote tunahitajiana, na hata wale wengine ambao Mambo ya kiroho hawayapendi. Ni vizuri kuomba neema basi wasimame, kwa sababu baraka za nyumba za familia zinategemea muunganiko huo vile vile wa kiroho. Tambua maagano haya ya familia ni muhimu sana katika nyakati zetu kulindwa. Tunaishi katika nyakati ambazo zinapuuza maagano haya ambayo watu wanaweka katika familia, hasa maagano ya ndoa. Watu wanapuuza ndoa, wanaona kama ni kitu cha kawaida, kama fashion fulani hivi. Wapo wengine ambao katika nyakati zetu labda ni vijana ambao kwa kutoamini katika mambo tena ya ndoa au mambo ya familia, watu wanataka kuishi peke yao. Unaweza kuwa na marafiki lakini hao si familia. Familia hasa ile ambayo Mungu ameiweka au ambayo anatamani uitunze, ambayo amekupatia. Kwa hiyo lazima kulindwa kwa wivu mkubwa. Mungu anachukia mengi ambayo yanafanya familia iweze kuanguka. Mambo ya uasherati, uzinzi, dharau, kashfa. Hii inavunja si tu agano, lakini vile vile inazuia baraka katika nyumba, kama ambavyo tumesoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2 aya ya 14. Tutambue kwamba familia inayosali pamoja hukaa pamoja, husimama pamoja. Ni vizuri kama ambavyo mnatenga muda wengine kukaa pamoja na kusali pamoja. Na hata wakati mwingine hata kama wako mbali na wewe, kuwahamasisha kama familia, jamani tusali, tuwe na some rituals au kitu ambacho kinatuunganisha kama familia. Inaweza kawa ni sala ndogo, lakini kama familia mkakubali kusali. Mara nyingi katika hizi familia zetu tunaweza tukaahirisha shughuli zetu zote tukaenda kufanya tambiko. Labda tuna watu wanaotembelea mababu na nini kwenda kufanya mila fulani, lakini tukasahau mila njema, mila ya sala, ya kuunganika katika sala. Tukaenda kufanya jambo la kishetani kabisa ambalo wala halimtukuzi Mungu, bali ambalo linazidi kuifunga familia na kuigawanya familia. Kwa hiyo tutambue kwamba nafasi hiyo ya sala ya pamoja, nafasi hiyo ambayo kama familia mnaweza kujiwekea, inaweza kawa ni kwa mwezi au kwa mwaka, mmeweka malengo kama familia kusali kwa pamoja. Hata kama mko mbali mnasema tendo hili tutalifanya la ibada kwa ajili ya familia. Lina maana kubwa sana na linamfukuza muovu katika maisha ya familia. Tambue kwamba nafasi tulizopewa katika familia si nafasi za utawala. Kama baba kuambiwa kichwa si kutawala bali kuongoza kwa upendo. Mke nafasi yake si kwamba nafasi duni, bali yeye ni mshirika. Kwa sababu Mtume Paulo anatuambia ule waraka wake kwa Korinto, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 ya 11 anasema mume si kitu pasipo mke, wala mke pasipo mume si kitu. Kwa hiyo naishi maisha ya kutegemeana, ya kutegemeana. Tambua kwamba maisha ya familia, maisha ya ndoa ni afya ya familia, ni afya ya familia. Tuzidi kumlilia Mungu, tuzidi kumlilia malkia wa familia katika novena yetu, katika rosari yetu, hasa kwa ajili ya familia zetu. Tutazungumza tena kwa ukubwa zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo tunapaswa kuzilinda na kuzitunza familia zetu. Kama wazazi hapa mna watoto, kuhakikisha wanaungana, wanakuwa kitu kimoja, wanakuwa ni ndugu wanaobebana katika shida na raha, wanaosaidiana, wanaorekebishana. Kusiwe na jambo lolote la wivu ambalo ndugu wanaweza kutendeana. Si ajabu katika kizazi chetu yule mwovu anapenya na hivyo hata kuweka uadui mkubwa kati ya ndugu. Nimesema kukuta ndugu hawazungumzi, kukuta ndugu wanatendeana unyama, wanalogana, na hawa wanasema hawa kweli ni familia moja, wamezaliwa na mama mmoja na baba mmoja. Mambo ya kutisha kabisa. Kuna wengine kabisa wamekwenda mbali kabisa na ndugu zao kwa sababu tu ya yule adui alipoingia akawatenga kabisa, kiasi kwamba ni kama watu ambao si familia moja. Watu wengine sasa wameprefer watu waliokutana nao katika maisha kama familia zao kuliko watu waliozaliwa nao. Kwa hiyo tutambue kwamba hiyo ni mbinu ya yule adui kuzitenganisha familia, kwa sababu anajua katika hizi familia zikiungana, basi kuna baraka ile ambayo ipo katika familia ambayo wataipata, lakini Wakitengana basi wataikosa ile baraka ya familia. Vizuri vile vile kwamba tunapoziombea familia, basi mimi na wewe tuchunge vile vile tusiwe sababu ya kuvunja familia za wengine. Familia za wengine. Kwa sababu kuvunja familia mwingine ni kupanda mbegu ya uharibifu katika familia yako, haijalishi ya leo au ya kesho. Yaani niwe makini sana kuangalia hasa kwenye masuala ya uaminifu, masuala ya kusema kwamba watu wanakuwa na mahusiano labda na mume wa mtu au mke wa mtu, wale watoto wake wakilia, familia yake ikilia, au chochote kikitokea katika familia ile, tambua kwamba hii si baraka umechuma, bali umejichumia madhara au laana, kwa sababu umeivunja familia ya watu. Hilo linaleta makwazo makubwa sana katika maisha ya familia. Linaleta makwazo makubwa ambayo tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku kuhusiana na familia zetu. Vile vile tutambue kwamba Mungu ambaye ndiye shahidi ambaye yupo katika maisha ya familia, pale ambapo tumeweka maagano katika familia, tutambue kwamba yeye ni shahidi lakini ni mwaminifu katika agano hilo. Kwa hiyo wanandoa wanaposhindwa kulitimiza hilo agano, watambue kwamba Mungu anawaita kila wakati kutubu na kurekebisha kile ambacho kimetokea. Lingine, tujitahidi kama familia, nimesema kama familia kutengeneza mambo ambayo yatasaidia kuiunganisha familia. Unaweza wakati mwingine msipatane kabisa katika kila kitu, lakini ni vizuri kutafuta engo moja au kitu kimoja ambacho kinaunganisha familia. Kinaunganisha familia. Jambo ambalo linakuwa ni kama hili ni jambo la familia yetu. Yoshua anasema vizuri anaposema katika ule mstari ambao tunaufahamu, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kuna jambo ambalo mnaliweka kama familia, mnasema hili kwetu ni non-negotiable, hatuwezi kujadili, ni jambo la familia. Inaweza kawa ni sala fulani ya kila mwezi, au inaweza kawa ni tukio fulani ambalo litaunganisha familia. Ikiwa Mungu amewajalia nafasi, basi hata ya kukutana pamoja, au kama mama na watoto na baba akiwepo, ni vizuri kutenga nafasi vile vile ya kukaa pamoja. Mlo wa pamoja siku hizi si kitu ambacho familia nyingi imebaki nacho, kula pamoja kama familia. Sababu ni katika nyakati hizo basi tunaungana kama familia, lakini hatuna hizo nafasi kwa sababu ya majukumu mengi ambayo familia za sasa zinazo. Tutambue kwamba hiyo ni nafasi ambayo mwovu anatumia vile vile kuzitenganisha familia. Kwa hiyo mtafute kitu ambacho unaweza kusema hichi ni cha familia. Ikiwa basi mnaweza kupatana hata kusali sala moja hata Baba Yetu kwa ajili tu ya familia, ina maana kubwa sana kama wazazi. Malezi ya watoto kama familia tutambue kwamba ni nyie ambao Mungu anataka mumlee mtoto kulingana na vile ambavyo yeye amekusudia huyo mtoto atalelewa katika familia yenu. Hiyo malezi haiwezi kuachiwa mtu yoyote, haiwezi kuachiwa usigeli, haiwezi kuachiwa TV ile mtoto, bali kama familia inayo nafasi hiyo. Mithali 22 aya 6 inatuambia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata atakapokuwa mzee hawezi kuiacha, hata geuka kuiacha hiyo njia ambayo mtoto amelelewa. Tutambue kwamba kunazo kumweka Mungu kwanza katika familia inajenga familia imara na yenye furaha. Familia ikipanga kila kitu kwa kumshirikisha Mungu, basi itatambua kwamba itapata neema za Mwenyezi Mungu kutokana na yenyewe kusimama pamoja. Kwa hiyo tulinde hiyo unit ya familia. Wale ambao kwa namna moja au nyingine kuna changamoto katika familia, basi tunaweka katika sala siku ya leo kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, ili basi zile changamoto ziweze kuondoka. Wapo ambao ni memba katika familia zetu ambao wako bita au wakorofi, Nimesema hata mkiwa mnaweza kuungana wawili, lakini mkasimama kwa niaba ya nyumba yenu, kwa niaba ya familia yenu, basi ina maana zaidi kuliko mnaweza msikutane wote, mnaweza msiunganike wote, lakini hata ukiwa kama wawili ni ngumu, basi hata ukiwa peke yako, lakini ukasali kwa ajili ya familia, ina maana sana, ina maana sana. Na mara nyingi katika shughuli nyingi za kifamilia tunashuhudia kwamba unaweza kukuta jambo dogo tu linawafanya familia watengane kabisa. Linawafanya familia watengane kabisa. Jambo dogo linawafanya familia au wengine labda wachukiane ndugu kwa ndugu. Jambo dogo katika familia, labda mwingine kwa sababu tu labda amepata hiki au amepata cheo, amepata mali, anakuwa mbali na familia. Wewe ambaye Mungu amekukumbusha na anakukumbusha muda na wakati kama huu, basi mwambie Mungu, kama ulivyokusudia ile familia, umenileta katika familia hii na umenisaidia kupata familia hii, basi naomba nitumie kila uwezo ulionijalia kuifanya familia yangu iwe wamoja. Ni vizuri ile migogoro midogo midogo kuirekebisha mapema, kutokuiacha ikue. Ukiona watoto wako hawaongei kwa pamoja, ni vizuri kuwakutanisha, kureconcile hizo tofauti zao ili wabaki imara, wabaki imara. Mwisho wa maisha yetu, cha muhimu kabisa utakuta ni familia, kwa sababu hao ndio watakaobaki nasi mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo ni vizuri kutunza huo muungano wa familia kwa wivu mkubwa sana. Ni vizuri vile vile wapendwa, wakati mwingine tunapotafakari maisha ya familia, kumwomba Mwenyezi Mungu neema ya kutambua njia zile ambazo adui anatumia kutaka kuwavuruga kama wanafamilia. Kuwa tayari mapema kuzikataa na kuzikemea. Kuna wakati mwingine katika maisha ya familia wapo ambao kwa sababu ya kutokuwa karibu zaidi na Mungu wanatumika kama mlango au adui wa kuvuruga maisha ya familia. Naweza kusema kuna mtu fulani ni kivuruge tu hapo nyumbani au katika familia. Huyo ni vizuri kutambua. Na hata wakati mwingine tunapomuombea ni vizuri kuweka mipaka fulani ili basi asije akaiharibu nyumba nzima, karibu familia nzima. Tunapokabidhi siku hii ya 26, basi niweke mbele yenu kwamba maisha ya familia ni muhimu sana. Tutakuja kuongea tena zaidi kuhusiana na maagano hayo ya ndoa, na hata kwa wale ambao labda mjaoa au kuolewa, basi tutambue kwamba tunapaswa kutambua kwamba tunajenga familia, au Mungu atakupatia familia ambayo utapaswa kuijenga na kuilinda kwa wivu mkubwa. Kutambua kwamba Mungu amekupatia nafasi. Na kwa wale ambao mna familia, tambua kabisa kwamba hiyo ni zawadi kubwa Mungu amekupatia. Hakuna kitu kingine ambacho amekupa cha maana zaidi kuliko hiyo familia aliyokupa. Kwa hiyo usifanye chochote ambacho kitaiumiza familia yako. Usifanye chochote ambacho kitaumiza familia yako. Mungu alipomuumba Adamu, la kwanza anamkabidhi bustani, anamkabidhi kazi afanye, si kazi tu za kwa ajili ya kutafuta mali au nini, lakini anamwambia kwamba unao wajibu wa kuwajibika katika maisha yako yote. Na wajibu huo ndio huo ambao anakukabidhi kila mara. Anasema wajibu wangu kama baba ni wajibu wangu ni upi katika familia yangu. Kwa hilo lina maana sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo maisha ya familia katika jamii ambayo inaona kwamba familia hazina maana zaidi, basi turudi hapo kwa mama yetu Maria, tukimwomba mama yetu Bikira Maria afungue mafundo yote ambayo yanaziathiri familia zetu katika nyakati zetu. Kama ambavyo sisi tunamwomba Mungu kwa ajili ya familia zetu, vile vile basi tumuombe toba pale ambapo tumekuwa sababu ya familia zingine kupata shida au familia zingine kutengana. Tuombe msaada huo wa kiroho, kwa sababu Mungu ndiye anayeponya na kurejesha uhusiano pale ambapo uhusiano umeharibika au umevunjika. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunatolea rozari hii kwa nia hizi ambazo tunazo kwa wale ambao tuko leo muda na wakati kama huu hapa katika group. Basi Mungu azitazame nia hizi zote zote kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, na kwa namna ya pekee familia zetu zikaimarike, mwovu akakae mbali na familia hizi na akawape mapatano na amani pale ambapo kwa namna moja au nyingine familia zetu zimevurugana au zimeruhusu adui akaingia katika familia. Basi Mungu azirudishe katika amani ya kweli. Wazazi waliogombana na watoto, watoto waliogombana na wazazi, mume na mke waliogombana, basi katika rozari hii ninawaombea amani irudi, urejesho wa amani, urejesho wa utulivu, urejesho wa furaha, urejesho wa vicheko katika familia, ili familia inaposimama ni pigo kubwa kwa yule adui akiona mmesimama imara, mmesimama katika imani, lakini mmesimama katika umoja wa familia. Na yule ambaye alitaka kukata tamaa kuhusiana na familia yake, labda kuna mahali alifika basi akasema basi Mungu nitakuwa tu peke yangu, basi nakuomba usikate tamaa, mweke mama yetu Bikira Maria, muombe kwa dhati kabisa, kumwambia Mama Maria, bado ninatumaini wokovu wa familia yangu, wokovu wa familia yangu. Wale ambao labda kwa namna moja au nyingine hawapo tena na familia, labda unaishi peke yako, mume alishakwenda au mke alishakwenda au watoto wametawanyika, basi mahali popote walipo, kwa rozari hii wakumbuke, Mungu awakumbushe, Mungu awalete karibu. Mama fulani alikuja ana akilia kwamba kwa miaka 12 mtoto wake aliyemzaa kabisa hawakuweza kuzungumza naye, na hakai mbali, lakini hawakuzungumza. Basi katika sala ndipo ambapo yule mtoto alipata neema ya kukumbuka na kumpigia simu mama yake mzazi ambaye walikosana na kukaa mbali kwa miaka 12. Na wakati mwingine tunaona ni kitu cha kawaida, lakini ni adui yule. Kwa hiyo tuombe kwa hayo yote katika rozari hii ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ninawaacha na sehemu ya Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 13. Hii ni sala ya Baba yetu. Na hapa nitataka kusema uombe nini kila unaposali kwa ajili ya familia, mambo gani uyaombee, mambo gani uyaombee. Kwa hiyo kwa haraka hapo ulipo, kumbuka mambo yafuatayo ukiwa unasali mara nyingi kwa ajili ya familia ili usisahau. Jambo la kwanza, kuomba ukuaji wa kiroho wa familia. Tungeweza kusema kuombea familia imjue Mungu. Daima omba familia iongozwe na hekima ya Mwenyezi Mungu katika familia yako. Ndio jambo la kwanza. La pili, kuomba kwa ajili ya mahitaji ya familia na ustawi wa familia. Mahitaji na ustawi wa familia. La tatu, tuombe kwa ajili ya afya. Afya. Afya ya mahusiano, afya ya mwili, afya ya familia. Familia zile ambazo zinakuta familia inashambuliwa na magonjwa na mambo ambayo, kuomba kwa ajili ya afya. Tuiombee familia ulinzi wa kimungu. Ungeweza comment hapo chini ili wengine waandike. Omba kwa ajili ya ulinzi katika familia. Ombea familia ulinzi. Ombea familia umoja. Familia iishi kwa upendo na mshikamano, waishi kwa amani na kuwa wema. Ombea familia umoja na mshikamano. Ingine, ombea familia iwe na ujasiri. Wawe jasiri. Kuwa jasiri hasa tunapokumbana na changamoto za kila siku. Kuwa jasiri na kutokuwa na hofu mbele ya matatizo. Ombea jambo hilo katika familia. Ombea jambo hilo. Ombea familia iwe na huruma na haki. Kuna familia ambazo hakuna huruma, hakuna haki, Hakuna haki, hakuna huruma. Kwa hiyo omba hilo, familia iwe na huruma. Na hapa mzazi naongelea, unaomba vile vile hilo jambo kama unaombea vile vile watoto wako. Ombea vile vile familia ijazwe furaha ya ndani inayotoka kwa Mungu. Furaha ya ndani katika familia. Omba familia iwe na furaha. Tusikae katika familia yule mwovu asiweke familia zetu ziwe familia za huzuni na mateso. Omba familia iishi kwa furaha. Kwa furaha. Lakini omba vile vile familia wawe na unasema uchaji wa Mungu, kumpenda Mungu, kupenda mambo ya kiroho. Ombea familia yako iwe na moyo wa utoaji. Utoaji. Utoaji kwa mambo ya kimungu, utoaji katika kusaidiana. Familia isiwe stingy, familia ya kichoyo. Roho ya uchoyo iondoke katika familia, iwe ni familia ya utoaji. Mwisho, omba ili familia yako iweze kufika mbinguni. Kufika mbinguni. Hayo ndio kwa ufupi ningeweza kusema, ili basi tunapokumbuka katika sala zetu basi tunasema mambo haya kila nikienda kwenye sala basi nisije nikayasahau. Mungu awabariki, na basi niwaruhusu sasa mwende mkapumzike, nami pia. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mjaliwe usiku mwema.
Tupate maombezi.